Samahani kakaangu kwa kusimamisha hapa. Najua hii sio ni ngeni kwako. Lakini nilikuwa naomba kama una kazi naomba unisaidie. Sababu nimetoka kijijini nimekuja huku mjini, lakini sina kazi yoyote ambayo unavyoniona hapa.
Unataka kazi wewe kijana mdogo hivi, kazi gani utakayoweza kuifanya?
Ni kazi yoyote nafanya tofauti na kuiba tu kakaangu.
Kazi.
Ndio.
Sawa.
Msubiri kwanza.
Wewe. Wewe kaka.
Soda.
Sasa umekuta nini jamani? Mbona ya majaribu? Wewe mkaka wewe.
Soda.
Hii dada.
Wewe, yule mtu ni nani?
Dada, najua kuwa wewe ni daktari mkubwa sana na ni daktari mzuri na kuamini mimi kama mdogo wako, na ndio maana nimemleta mtu huyu hapa nyumbani ili tumsaidie. Tafadhali. Na kingine, naomba usimwambie baba kuhusu hili. Nakuomba dadangu, nakuomba.
Hivyo unajisikia vizuri wewe? Unajisikia unachokiongea?
Sijawahi kukuomba kitu, lakini naomba tumsaidie.
Mimi ni daktari sawa, lakini huwa sifanyi kazi peke yangu, nafanya kazi na wenzangu. Sasa leo hii kazi nafanya peke yangu, akifa hapa ndani hauogopi wewe?
Dada, hapana. Nakuomba dada, naomba unisaidie tafadhali. Nakuomba.
Nitafanya, ila likitokea lolote sihusiki na usinitaje.
Sawa. Ninachokitaka na ninachokiomba dada yangu ni kitu kimoja tu. Naomba tumsaidie yule mtu. Hayo mengine ni maamuzi ya Mungu. Kwa hiyo nitashukuru sana kama ukinitendea wema huu dada yangu. Nakuomba. Naomba baba asijue. Tafadhali.
Wewe, hii nyumba unajua ni ya nani?
Najua ni ya baba ndio. Na ndio maana sitaki ajue, kwa sababu nimeingiza mtu bila ridhaa yake. Tafadhali.
Akijua simo. Simo, si hebu unaelewa? Tena usinihusishe. Nitamwangalia tu kwa hisani yako, kwa kuwa wewe ni mdogo wangu. Lakini usifikiri kwamba mambo mengine nitahusika. Sihusiki hasa.
Sawa. Nashukuru.
Muone kwanza.
Sawa.
Idi, Mmeshamfuatilia ndugu yenu mkajua haliko? Maki toka jana haonekani wala hapatikani toka jana. Hata leo nimejaribu kumtafuta hapatikani, na sio kawaida yake, sio kawaida yake kabisa mwanangu. Sinawauliza.
Mama, huyo ni mtu mzima, anajua anachokifanya. Mama, kuanzia lini tunaanza kutafuta mtu mzima? Yule anajielewa kabisa. Na mama, usiye kumlea Ngenzi kama yai. Yule tabia yake imebadilika. Yule huenda ameenda kulala kwa wanawake wake huko. Mama, unatakiwa ufumbue macho, utoke usingizini. Mama, leo ilikuwa inatakiwa Ngenzi asaini na wale watu kwenye kampuni, lakini ameshindwa kuthamini kampuni ya familia, ameenda kulala kwa wanawake. Hivi unahisi kampuni inaenda wapi? Unahisi kampuni tunaipeleka wapi? Kampuni inapelekwa shimoni mama. Na huyo mtoto unayemuona wewe ni wa thamani, unayemuona kampuni anasimamia vizuri. Kuna hasara zinapatikana kwenye kampuni, lakini ripoti anayokuletea anakuletea ripoti nje na matendo yanayofanyika ofisini. Kama ni tango, umechagua tango poli, umeacha matango ya mjini ambaye ni Idi na mimi Beni. Ngenzi anafikia hatua kuleta mwanamke anamtambulisha kama mke wake bila kufata taratibu na mila na desturi ya familia yetu. Kampuni itataifishwa. Oho.
Mama, kwa nini unahuzunika?
Hapana, Genzi namtegemea na ndiye anayeendesha hiyo kampuni vizuri. Toka jana napiga simu yake haipatikani, na leo nimeshapiga simu haipatikani. Halafu nyie mnaniambia eti hawezi kazi. Kivipi?
Kwenye kazi ondoa mapenzi ya moyoni. Yaani wakati wa kazi mama, ondoa kwamba Ngenzi nimemzaa kwenye mazingira gani, Ngenzi nimetoka naye wapi. Thamini kazi mama kuliko upendo. Huyu Ngenzi unayemzungumzia mpaka sasa hivi kuna kosa ambalo kalifanya linaonekana wazi kabisa mama. Hajaonekana leo siku ya kusaini mkataba. Wazungu wanathamini sana muda mama. Yaani kitendo cha kutoonekana leo wakati wa kusaini mkataba, kuna vitu vinapungua kwenye kampuni ya familia. Lakini bado, yani bado sisi ambao tunataka kuonekana wenye makosa, watu ambao tunazingatia na kuisimamia kampuni, lakini mtu ambaye anajali mapenzi na starehe zake kwa mara zake, anaona wewe bado unamuona ni mtu wa maana, ni kwa sababu ya upendo uliompa yule kijana. Upendo wakati mwingine unaua mama. Kuna wakati mwingine mtoto mlee kwenye malezi ya kujua taratibu, sio kumdekeza kama yai. Yaani mama, kama umelala fumbua macho kabisa. Pale umechagua tango pori, wakati matango ya mjini yapo yanayofaa ambayo ni Idi na Beni. Tango pori itakuangusha. Kuna wakati mwingine ladha yake inachanganya. Kuwa makini mama.
Mama, Genzi anakupotosha. Hivi mama, Genzi alikuwa anatambua alikuwa anatakiwa saini mkataba.
Ndiyo,
Yuko wapi?
hatujui kilichomkuta.
Hebu niangalie mimi, muangalie Beni. Mama, tunafaa sana kufiti pale ofisini. Chagua mmoja wapo. Genzi mama anakupotosha. Genzi hafai kuendesha hiyo kampuni. Genzi ana maslahi yake binafsi mama. Mama angelikuwa anatuthamini sisi ndugu zake, anakuthamini pia wewe, asingeweza kupotea mama. Leo hii mama unakuwa na wasiwasi kwa ajili ya mama bwana.
Hapana, hapana, hayo mawazo yenu mimi sikubaliani nayo. Yaani mtu kutokuonekana siku moja tu mnatoa mawazo ya namna hiyo kweli? Alafu kwa nini hamtaki kumtafuta? Genzi ni mtu muhimu sana anayesimamia hiyo kampuni, na mnaona kabisa alikuwa akisimamia vizuri. Hapana, hayo maongezi mimi sijakubaliana nayo. Nahitaji mnitafutie mwanangu.
Mama, narudia tena, uliyemwamini amekuangusha. Kama matango umechagua tango poli, mimi nipo chumbani.
Genzi hawezi kuniangusha hata siku moja.
Mama, amka usingizini. Huyo unayemwamini mama hakufai. Mama, Genzi unamjua kwa upande mwingine, lakini upande wa mbele Genzi humjui mama. Sawa, umemzaa wewe mwanao, lakini sisi Genzi ndio tunamjua kuhusiana na swala la kule ofisini. Mama, Genzi ana utoto mwingi. Hivi mama, jiulize, leo mkataba si ulikuwa unatakiwa usainiwe?
Ndio hivyo.
Yuko wapi? Mama, mama, huyo Genzi utalia na kusaga meno kwa huyo unaomwamini kuliko sisi. Utatukumbuka maneno yetu mama.
Hapana, Genzi ni mtu muhimu sana. Angalia kampuni ilipofikia. Bila Genzi kweli kampuni ingefika hapo? Nyie wenyewe watu wa kupenda starehe tu hapa. Ila anashindwa kuelewa mwanangu kimemkuta nini.
Vipi, unajisikiaje?
Nisaidie maji ya kunywa.
Sawa. Vipi, unaendeleaje sasa?
Najisikia vizuri. Wewe ni nani?
Wewe jali upone kwanza. Hayo mambo mengine hayakuhusu. Alafu uache umalaya. Wanawake si wengi, tafuta mwanamke wako utulie. Ona ulivyoumizwa hivyo. Wewe umeletwa hapa ukiwa hujitambui kabisa. Yaani ulikuwa kama unataka kufa hivi, marehemu si marehemu, maiti si maiti.
Nani aliyenileta hapa?
Wewe kukutibu tukutibie, na bado maswali utuulize. Wewe jali upone, uendelee na maisha yako. Maswali mengi ya nini sasa? Wewe pumzika, baadaye utamuona aliyekuleta.
Sauti yako huko imeshazinduka, ndio hivyo uione. Wewe kwa nini sasa unataka nini ndani? Ndio kashazinduka hivyo muone.
Didi,
Naam, naam.
nimefuata pesa yangu.
Mbona pesa nishampatia Beni muda mrefu? Mbona hajakupa?
Nadhani ningekuwa nimeipata nisingekuja kwako mpaka sasa. Sasa basi, nahitaji umpigie simu nijue yuko wapi au nimfuate mimi mwenyewe kule aliko.
Sawa. Oya, mzee kanibananisha hapa nilipo hapa. Anataka pesa yake, kama kufanya yale mauaji tayari alishafanya.